Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bana, komenti za watu bado ni nyingi sana hapa baada ya Baraka Da Prince kuwa amezungumza kwamba bwana huwezi ukamlinganisha ALIKIBA pamoja na Diamond Platnumz kimuziki. Diamond Platnumz anaimba sana kuliko ALIKIBA. Diamond Platnumz anatakiwa apewe heshima yake. ALIKIBA ni level za kina Best Naso. Unaona bwana, Baraka ndivyo anavyosema, na nimekwisha kukuletea story kwamba bwana Baraka anamchukia sana ALIKIBA na anadai kwamba hakuna mtu wa kurekebisha hilo na ibaki tu kuwa hivyo kwa sababu kila ambacho unakipenda wewe usilazimishe kila mtu akipende. Kwa maana yake yeye jamaa ameshaamua kukaa upande wa kumchukia ALIKIBA, so anadai kama kuna watu wanampenda ALIKIBA waendelee kumpenda, kila mmoja aga na maisha yake na kila mmoja aga na chaguo lake. So chaguo lake yeye ni kumchukia mwamba no matter what, unajua zile. Sasa hapa kuna interview ambayo alifanya na akawa ameulizwa kuhusiana na Diamond na ALIKIBA na akawa amesema hivi.
Unanikosea sana heshima kuniuliza kuhusu ALIKIBA na Diamond. Unanikosea sana heshima kuniuliza kuhusu ALIKIBA na Diamond. Niulize kuhusu Best Naso na ALIKIBA, sio ALIKIBA na Diamond bro. Sio kwamba Diamond si ni nani au nani, no. Diamond of course ni mkubwa ali. Kubwa sana.
Kwa nini tumlinganisha ALIKIBA na Best Naso?
Maybe wanaweza kana watu wanaendana lakini sio
Kwamba hawajui kuimba au wanajua sana kuliko Diamond?
No, ALIKIBA wewe, Diamond anaimba wewe. Jiheshimu sana mtangazaji yoyote.
Unaona bwana, so hicho ndicho alichokisema kwamba bwana Diamond Platnumz anaimba sana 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 kuliko ALIKIBA. Sasa hapa comment za watu ni nyingi ambapo yeye akaja akasema kwani huyo ni nani jamani, naombeni nimfahamu. Kwa sababu kwamba Tanzania huwezi jua watu wanataka nini. Kwa sababu kwamba ALIKIBA wa sasa hata ukimshindanisha na Marioo au Jay Melody lazima akae, maana hana jipya tena. Akaja akasema ndo maana umepotea mbwa wewe, mziki unaujua kweli lakini tabia zako unapotea huku unajiona. Mwingine pia akaja akasema Best Naso kwa nini yeye lakini, kwa sababu kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa sababu kwamba ni udogo anapenda sana kumwongelea ALIKIBA kila kukicha, ipo siku kitamtokea puani. Kwa sababu kwamba huyo kapoteza mjini, anataka arudi kupitia mgongo wa Kiba, mwambieni akalime viazi. Mwingine pia akaja akasema wakati mnamshangilia jua okay sawa. Mwingine pia akaja akasema kwamba du jamaa kashakuwa chizi. Akasema kwamba upinde huo tayari. Kasa kwamba njaa itakuwa kwamba njaa itatuweka nafsi mbaya sana. Oh. Akaja akasema kwamba don't compare Diamond Platnumz with local artist. Kwa sababu kwamba watu weusi wana chuki. Mwingine pia akaja akasema natamani ningekuwa mimi ndo mtangazaji ningembaka hadharani. Akaja akasema kwamba du umetisha sana mzee, Diamond Platnumz afananishwi kimandazi. Mwingine pia akaja akasema ALIKIBA alimuomba kitu huyo jamaa Baraka Da Prince, sasa kagoma kutoa ndo analeta hasira, angempa tu. Kwa sababu kwamba hilo nalo kama jinga tu. Anasema roho nyeusi ndo maana kadumaa kwenye muziki. Mwingine pia akaja akasema Baraka akili zake kama za ndugu zangu tu. Akaja akasema bwege atakufa kama chura. Anasema inawezekana huyo dogo ndo anamtumia ALIKIBA. Kwamba ndo anamtumia ALIKIBA panyarodi sio bure. Haya bwana, huyo akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba ogopa sana chuki iliyoambatana na njaa. Kwa sababu kwamba kwani Best Naso mwenyewe jamani anasemaje? Kwa sababu kwamba huyu atakufa na kijiba cha roho jamani. Kwa sababu kwamba ndo maana akapotea mbwa huyu. Kwa sababu kwamba sijui Kiba alimkoseaga nini. Kwa sababu kwamba pole sana Baraka, naona kama una makasiriko makubwa kwelikweli. Habari zako tunazo. Kwa sababu kwamba hamna anachojua huyo, ndio maana anaongea hovyo. Alitapeli milioni 6 ya watu, mwambieni alipe pesa za watu chap. Mwingine pia akaja akasema huyu naye mbwa asiyejua kubweka. Do. Huyu akaja akasema kwamba mbuyu haukatwi kwa wembe bro. Mbuyu hauwezi siku zote ukakatwa kwa wembe.
Aise, huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba nilijua ni mweusi tu wa ngozi, kumbe hadi roho yake ni nyeusi, msimlaumu jamani. Akaja akasema yani mpaka utumbo wake wote ni mweusi. Kwa sababu kwamba huyo dogo anaweza sema Kiba alimpa mimba akaikataa, chuki za mama semeni. Akaja akasema kwamba hako kadogo kwanza akana malinda. Jamani. Huyo akaja akasema kwamba keusi ti roho mbaya. Huyo akaja akasema kama rangi yake, kwa sababu kwamba acheni ubaguzi wa rangi jamani. Kwa sababu kwamba hili naro kama jinga tu. Kwa sababu kwamba dalili za mwanaume jike ndizi hapa. Hasa kwamba jamaa akaona bora awe chawa tu, mziki umeshamshinda. Huyo akaja akasema kwamba sasa watu wote ni chawa wa Simba jamani. Kwa sababu kwamba hiki ndiyo chanzo tumempoteza mwanetu kwenye game. Akaja akasema ndo maana ni mweusi kama giza. Akaja akasema au alikuomba jamani, mbona unamdharau kiasi hicho aisee na kumchukia hivi? Anasema kwamba hivi ujiulizi kila ukiongea shit kuhusu King Kiba wala ashughuliki na wewe, hujisikii vibaya? Alafu hakujibu wala nini bro. Anasema kwamba hilo ndiyo jibu la mjinga, kukaa kimya. Unatafuta kiki kupitia King. Anasema kwamba wewe hebu tulizana huko basi bro. Kama mziki umesha kushinda mwambie King akufundishe mbinu za kilimo. Huyu akaja akasema anayesemaga bangi haina madhara ni muongo sana ise. Huyu akaja akasema kwamba yuko sahihi, kwamba yuko wapi siku hizi? Maana ni miongoni mwa wasanii ambao hawajulikani bado na watu wengi sana. Akaja akasema kwamba ukweli unajitenga na fitina, kwamba ukweli hujitenga na fitina na chuki. Alikiba kwenye kipaza hana mpinzani. Akaja akasema ila kuna ukweli bwana. Fid Q mwenyewe alishasema Diamond ni msanii namba 1 wa kuimba Bongo Flava. Mimi nani nimpinge? Alafu sasa mbaya zaidi, Mondi ubora wake unasindikizwa na mafanikio. Kazi zake ni kwamba mafanikio ya kazi zake, full stop. Okay. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba huyu ni nani tena jamani? Kwa sababu kwamba huyo mtoto kichaa nyie, hebu atoe namba za kumchangia. Tuchangie matibabu yake haraka. Huyu akaja akasema bangi zimepanda kichwani. Huyu akaja akasema alikuwa amelewa labda. Kwa sababu kwamba hata ex girlfriend wake hawezi kuwa na chuki kama za huyu jamaa. Akaja akasema kwamba kiukweli Kiba ana sauti ya kuimba, sio uongo, ila kazidiwa vitu vingi sana na Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba ni kweli kabisa Diamond ni fundi kuliko Alikiba. Akaja akasema Baraka akasema ukweli, Alikiba wa sasa hana tofauti na kina Q Chila, MB Dogg, Best Naso. Akaja akasema hamna anachokijua huyo, ndio maana anaongea hovyo, alitapeli milioni 6 ya watu, mwambieni alipe sasa. Akaja akasema choko huyo, kwa sababu kwamba jamaa anajitambua, kaamua kuongea ukweli mtupu. Kwa sababu kwamba jamaa miadarati inamsumbua, sikia anavyoongea, ana slang za teja. Amini kwamba ndugu zangu. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba jamaa mbona kama kaongea ukweli jamani. Hayo ni baadhi ya maoni. Naona Wasafi hapa wameamua kumuunga mkono, lakini wale ambao ni timu pinzani wamemkataa.